Mama Samia yupo kazini. Mama Samia nambari moja.
Ningependa kueleza kidogo baadhi ya mambo makubwa sana ambayo yamefanyika chini ya uongozi wa rais wetu katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Yapo mengi sana, lakini ukweli sekta ya elimu imenufaika sana na uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tumepata manufaa makubwa, lakini na matumaini makubwa sana huko mbele ya safari kama ambavyo nitaelezea. Baadhi ya maeneo ambayo kwa kweli kila mmoja anayaona, kila wilaya imeona, kila jimbo imeona na karibia kila kata hapa Tanzania imeona ni ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya elimu. Tangu rais wetu achukue madaraka alisisitiza kwanza asingependa tena aone watoto wanamaliza darasa la saba alafu wanachaguliwa kwenda kidato cha kwanza alafu ndio tunakimbizana kujenga miundombinu alafu kuingiza watoto kwa awamu kwa sababu hakuna miundombinu. Kwa kipindi chote cha miaka mitatu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, watoto wetu wakimaliza darasa saba waliochaguliwa kwenda kidato cha kwanza wote wanakwenda kwa mkupuo kwa sababu miundombinu yote inakuwa imeshakamilika kwa sababu ya msukumo wake mwenyewe kuhakikisha kwamba hili swala linakwenda vizuri. Na vile vile wanaomaliza kidato cha nne kwenda kidato cha tano, wote miundombinu inakuwa imeshakamilika. Mnavyofahamu idadi yetu inaongezeka. Kwa hiyo kila mwaka idadi ya watoto wanaomaliza darasa la saba inaongezeka, mahitaji ya miundombinu yanaendelea kuongezeka. Lakini sio hivyo tu, sasa hivi takriban kata karibia zote sasa Tanzania zina sekondari. Tumejenga sekondari mpya nyingi, tunajenga sekondari za sayansi kila mkoa. Sekondari mpya zimejengwa kila wilaya, sehemu nyingine zimeshazinduliwa kwa maelekezo ya rais wetu. Lakini kuna miradi mikubwa miwili ambayo rais aliagiza tutafute fedha. Mradi mmoja unaitwa SEQUIP kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa elimu ya sekondari pamoja na kuimarisha huduma za walimu, na mradi wa BOOST kwa ajili ya shule za primary. Miradi yote miwili hii ambayo ni fedha kutoka Benki ya Dunia yalikuwa ni maelekezo ya rais wetu kwamba tujaribu kuboresha sana miundombinu. Kwa hiyo kwa kweli Watanzania wenzangu, kokote tutakapoona utaona madarasa mapya yamejengwa, utaona maabara yanajengwa na kadhalika. Sisemi kwamba changamoto zimeisha, lakini ukweli ni kwamba kasi ya uwekezaji kwenye miundombinu katika miaka mitatu inaweza ikawa ni kubwa kuliko miaka mitatu yoyote iliyopita tangia tupate uhuru. Na kazi bado inaendelea. Hapo mwanzo tumekuwa na vyuo vya VETA ngazi ya wilaya na vile vile ngazi ya mkoa. Rais wetu alivyoingia tu madarakani akaagiza kwamba ni wilaya ngapi sasa hivi hazina VETA. Tukamweleza kuna wilaya 64 hazina VETA na mkoa mmoja wa Songwe ulikuwa huna VETA ya mkoa. Akasema hela zitengwe, ujenzi uanze. Kwa hela zimeanza kutengwa kwanza bilioni 100, ujenzi umeanza katika kila wilaya ambayo ilikuwa haina VETA ya wilaya, na VETA ya mkoa wa Songwe ujenzi unaendelea, na vile vile tumekamilisha VETA nyingine 4 za mikoa ambazo zilikuwa hazina VETA, ambao mkoa wa Rukwa, mkoa wa Njombe, Simiyu na Geita. Kwa kazi inaendelea katika swala la miundombinu. Kwa upande wa vyuo vikuu, kazi kubwa sana ambayo imefanyika ni ukarabati na ujenzi katika campus za vyuo vikuu ambazo tunavyo sasa hivi. Lakini ukweli sasa hivi tunatawanya huduma ya vyuo vikuu katika mikoa 14 kwa kupitia mradi wa HEET, Higher Education for Economic Transformation. Na huu mradi kwa kweli ulikuwa tayari umeshakamilika, lakini rais alivyochukua madaraka alisema tukae tena chini tuangalie uwezekano kupeleka kila mkoa kampasi ya chuo kikuu. Kwa hiyo mikoa ambayo ilikuwa haina kampasi ya vyuo vikuu vya serikali, kwa mfano Kagera, kwa mfano mkoa wa Lindi, mkoa wa Tanga, mkoa wa Singida, Ruvuma, sasa hivi hata Njombe na kadhalika. Sasa hivi zitakuwa na kampasi ya vyuo vikuu. Ni ujenzi mkubwa sana, taratibu zimeshakamilika, na tunaona ujenzi unaanza unaendelea huko. Katika miundombinu tuko vizuri. Na kile chuo kikuu cha Butiama cha Mwalimu Nyerere sasa hivi kimeanza kuchukua wanafunzi kwa sababu ya msukumo huo. Kwa hiyo swala la kwanza ambalo kila mtu analiona ni ujenzi wa miundombinu. Kwa hakika hili niliseme na nimejaribu kuangalia takwimu, ujenzi wa miundombinu ya elimu kuanzia shule shikizi, elimu ya awali mpaka vyuo vikuu, Kasi ya ujenzi katika miaka mitatu hii, kwa takwimu ambazo nimeziangalia, ni kasi kubwa kuliko miaka mitatu yoyote kuanzia mwaka 1961. Hesabu miaka mitatu mitatu, afu angalie nguvu kubwa iliyowekeza katika miundombinu. Kwa kweli ni kubwa sana, na rais wetu kwa kweli tumpe maua yake, tumpongeze, tumshukuru, tumtie moyo kwa kazi kubwa aliyoifanya katika sekta yetu hii ya elimu. Tuangalie kwa mfano huduma za wanafunzi. Ukiacha wanafunzi wenye mahitaji maalum, ambapo tumejenga shule mbili na kuzizindua, Patandi Arusha na Lukuledi iko kule Masasi, kwa ajili ya wale watoto ambao mahitaji yao ni ya juu sana kiasi kwamba ni vigumu sana wenyewe kukaa kwenye familia na kwenda shuleni. Shule hizo zimekamilika, zinachukua wanafunzi, watoto wanasoma. Lakini si hivyo tu, huduma zinatolewa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, ikiwa ni pamoja na kupewa viti mwendo, wanapewa vitabu maalum. Kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya nchi yetu tuna vitabu kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita ambavyo unaweza ukavisoma kama unahitaji, kama matatizo ya upofu kwa mfano, kutokuona, unaweza ukasoma maandishi ya Braille. Kwa hiyo vitabu vyote ambavyo tunavichapisha serikalini sasa hivi tunakuwa na counterpart ya Braille kwa ajili ya kwenda kusoma. Vile vile tunatoa mashine za kuwasaidia wale ambao wanahitaji kusikia vizuri. Kwa sababu mwanafunzi mwingine darasani unaweza ukamwona kwamba haelewi vizuri, lakini kwa vile tu maumbile yake ana ulemavu wa kutokuweza kufuatilia vizuri kwenye sauti. Kwa huduma hizi kwa kweli ni kubwa zinatolewa. Tunatoa fimbo nyeupe kwa wanafunzi, na huduma hii na idara yetu, kitengo chetu cha elimu maalum kinakwenda vizuri sana, na tunatumia sana utaratibu wa elimu jumuishi. Na nitaeleza hapa kwamba alipokuja waziri wa elimu wa Afrika Kusini aliomba kutembelea shule yetu ya Uhuru Mchanganyiko, elimu jumuishi. Alivyoenda kule alishangaa sana. Anasema Tanzania kwa kweli tumepiga hatua na watu wake wanajifunza sasa kutoka kwetu, namna ambavyo tunaweza tukachanganya watoto wenye ulemavu na watoto wengine kusoma kwa pamoja. Na mtakumbuka kwamba rais wetu mwenyewe alitembelea shule ya Benjamin Mkapa, na alitembelea vile vile kwa sababu ni elimu jumuishi. Aliongea na wanafunzi, alimchukua na mwanafunzi mmoja akaongea naye kumsikiliza mahitaji yake, na alitupa maelekezo maalum kwa ajili ya kuendeleza elimu hii. Wakati rais wetu anaingia madarakani 2021, yeye ameapishwa tarehe 19 Machi. Hakupita muda aliuliza mikopo ya elimu ya juu ni kiasi gani? Akaambiwa ni bilioni 464. Akasema haitoshi, tuanze safari ya kuongeza. Nyongeza ile ilifikia bilioni 570 kwa mkupuo. Hapajatokea nyongeza ya mikopo ya elimu ya juu kwa mkupuo kama hivyo. Baadaye ilituletea sokomoko kwa sababu ukishaongeza mkopo kwa kiasi hicho, wale wanafunzi wakiingia mwaka wa pili lazima bajeti iongezeke sana ili kuhakikisha kwamba intake ya kwanza inaendelea kuwa kubwa vile. Lakini tumeenda vizuri sana. Sasa hivi kwa bajeti ambayo tunaitekeleza sasa hivi, mikopo ya elimu ya juu ni bilioni 738.7, na katika fedha hizo nyingine sasa zimeenda katika vyuo vya kati. Kwa mara ya kwanza wanafunzi wanasoma vyuo vya kati katika maeneo ambayo tumeyachagua, ambayo taaluma yake kila serikali ikitangaza nafasi ya kazi tunakosa watu wenye ile taaluma. Tumeelekeza mikopo kule ili wale watoto vijana waweze kusoma, tuweze kusaidiana kusonga mbele. Kwenye hili ni kubwa sana kwa wanafunzi wa elimu ya juu, wanafahamu si tu kwamba mikopo imeongezeka, lakini rais aliwaita viongozi wa wanafunzi akawasikiliza maombi yao, na kati ya vitu alivyofanya aliwaongezea fedha za kujikimu ambazo wanazipata kupitia kwenye huo mkopo. Kwa kweli hili si haba, ni swala kubwa na tunampongeza sana rais wetu, tunajivunia kazi hiyo na imefanyika ndani ya miaka mitatu. Lakini si hivyo tu, kwa mara ya kwanza tangu tuanze swala la cost sharing, swala la kuwa na mikopo ya elimu ya juu, serikali inatoa scholarship. Scholarship maana yake nini? Inakusomesha kwa gharama za serikali 100%, gharama zote, ikiwa ni pamoja na fedha za kujikimu, kununua kompyuta, kulipa ada na kadhalika. Rais wetu alituambia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema lazima tuendeleze sana sayansi, teknolojia na elimu tiba. Na akasema anadhani ili tuweze kwenda vizuri kule tuanze kuhimiza wale vijana wenye uwezo mkubwa darasani katika maeneo hayo wapende kusoma sayansi. Wakimaliza form 6 waende kusoma sayansi, waende kusoma teknolojia, waende kusoma elimu tiba, wasome hesabu, wasome tehama chuo kikuu. Akatuambia kwa hiyo hela zitengwe, akaelekeza hela zitengwe kwa ajili hiyo. Na Samia Scholarship maana yake ni nini?
Hakuna nchi ambayo inaendelea bila kuwa na wanasayansi wazuri, mainjinia wazuri, madaktari wazuri, wazuri kwenye tehama na kwenye hisabati na kadhalika. Kilichokuwa kinatokea kabla rais hajatoa maelekezo hayo ni kwamba vijana wetu walikuwa wanasoma, hata wakifika form 6 anasoma tahsusi ya PCM kwa mfano physics, chemistry na mathematics. Anapata first class, anapata AAA 3, lakini anaenda chuo kikuu kwenda kusoma masomo mengine, kusoma sheria, kusoma biashara. Masomo hayo ni muhimu sana, lakini kwa kweli tungependa wale wanaofaulu vizuri sana wakienda vyuo vikuu waende wakasome tena masomo hayo hayo, waende wakasome elimu tiba, waende wakasome labda uhandisi, wasome sayansi ya asili, lakini tumeongeza hisabati na tehama. Kwa kupitia mfumo wa scholarship tumeona sasa vijana wetu wengi wanaosoma high school wanajitahidi sana ili wafaulu, na kweli wanachagua kwenda kusoma masomo ya vyuo vikuu. Lakini muhimu zaidi, na ukiongea na wanafunzi sasa hivi, ukiongea na walioko form 1, form 2, utasikia wanasema mimi nataka kusoma sayansi ili nifaulu vizuri nipate Samia Scholarship. Nikipata Samia Scholarship nitapunguzia wazazi wangu mzigo. Lakini wao kwa kufanya hivyo, kujipunguzia mzigo, wanatusaidia sisi kuwa na wanasayansi wa kutosha ili nchi yetu iweze kusonga mbele. Katika swala hili la sayansi na teknolojia na elimu tiba kwa ujumla, kwa mara ya kwanza serikali inatoa tuzo kwa wahadhiri ambao wanafanya tafiti ya viwango vya juu vinavyotambulika kimataifa, vinavyotambulika kwa kukubalika katika yale majarida makubwa ya kimataifa ambayo yanachapisha matokeo ya tafiti mbalimbali za kisayansi. Wale wanaofanya hivyo sasa hivi wanapata kitita cha milioni 50. Kwa hiyo tunatoa sasa hivi tuzo hiyo kwa wanasayansi wahadhiri ambao wamefanya tafiti za hali ya juu zilizotambulika kimataifa kupitia uchapishaji katika majarida ya hali ya juu, na hilo litaendelea kwa sababu kwa kweli hiyo vile vile inasaidia sana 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 kuendeleza sayansi hapa nchini. Na vile vile Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania ina maelekezo kwamba itakuwa inatoa walao scholarship moja kila mwaka kwa Mtanzania yeyote ambaye amefanya degree ya kwanza kwenye chuo chetu hapa nyumbani, akafanya vizuri sana, akatafuta chuo chochote duniani kwenda kusoma katika masuala yanayoendana na mambo ya atomiki. Na tungependa aende akasome chuo cha hali ya juu zaidi. Kwa hiyo bajeti hiyo kuanzia mwaka huu itakuwa inakwenda kuhakikisha kwamba tunasomesha Watanzania. Kwa hiyo tumebuni sasa tuzo ya taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu. Tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka jana ilitolewa tuzo hizo kwa mara ya kwanza, na alikuja Mheshimiwa Chissano, alikuwa rais wa Msumbiji na ambaye alikuwa ni mkuu wa nchi wa kwanza kuhutubia kwa Kiswahili mkutano mkuu wa wakuu wa nchi wa Afrika. Alikuja akatupa heshima akatoa tuzo hiyo. Mwaka huu anakuja kutoa Abdulrazak Gurnah ambaye ni ana asili ya Tanzania kutoka Zanzibar, ambaye amekuwa profesa wa Kiingereza Uingereza huko, lakini kaandika vitabu vingi ambavyo vimempatia Nobel Prize. Sasa tunachokifanya sasa hivi kupitia maelekezo ambayo tunayo ni kuhakikisha kwamba tunachochea uandishi bunifu hapa nchini. Na tarehe 13 mwezi wa 4, ile siku aliyozaliwa Mwalimu Nyerere, Profesa Abdulrazak Gurnah atakuwa mgeni rasmi hapa Tanzania, atakuja tena kutoa tuzo hiyo. Na tuzo hiyo ni pamoja na milioni 10 kwa mtu atakayeshinda, pamoja na sisi kugharamia uchapishaji wa kitabu. Kwa maana nyingine, kile kitabu kitachapishwa, kikishachaguliwa na kuhaririwa, tutakinunua, tutakisambaza kwenye maktaba za shule na maktaba zetu za taifa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa inachangamsha na soko la uchapishaji hapa nchini. Kinachofurahisha safari hii, wametoa vile vile fursa ya watu kuandika vitabu vya watoto, na nimeambiwa ni vitabu vizuri kweli kweli. Majaji wako kazini kuchagua ni kitabu gani kitashinda, ili sasa tuwe na vitabu ambavyo vinaelezea uzalendo, maadili yetu, lakini vinafurahisha, vinatoa burudani kwa watoto wetu kuvisoma, vimeandikwa na Watanzania. Tuvisambaze mashuleni wapate kitu cha kusoma badala ya kutegemea tu vitabu vimeandikwa huko na watu ambao maadili yao ni hayo ambayo sisi wenyewe yanakinzana na maadili yetu. Kubwa kuliko yote nadhani ambacho rais wetu amekisimamia ni mageuzi makubwa katika elimu ambayo utekelezaji wake umeanza mwaka huu. Mtakumbuka rais wetu aliapishwa tarehe 19 mwezi wa 3. Ilipofika tarehe 22 mwezi wa 4 alitoa hotuba bungeni akiwa kama mkuu wa nchi. Katika hotuba ile aliahidi kwamba serikali anayoiongoza itafanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya 2014 na kufanya mabadiliko ya mitaala kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu yetu, lakini tunahakikisha elimu yetu kweli inatoa ujuzi unaotakiwa.
inayoendana na wakati wa sasa hivi. Ilikuwa ni ahadi ya rais wetu alitoa kwa Tanzania kupitia Bunge. Na kazi hiyo ikaanza baada ya mapendekezo yake na ahadi yake kwa Tanzania. Imeenda kwa muda wote huo, lakini sisi ambao tulikuja kuwa katika wizara alituambia, nataka mageuzi ya sera msiyafanye kwa kukaa na wataalamu tu. Fanyeni haya mambo kwa njia shirikishi. Washirikisheni watu wote, shirikisha viongozi wa dini, NGO zote, shirikisha wanaharakati wa aina mbalimbali, ili tuhakikishe kwamba kweli mageuzi haya yanakidhi matakwa ya Tanzania pamoja na kukidhi vigezo vya kitaalamu vya dunia. Kazi hiyo imefanyika, na kama mnavyofahamu, tarehe 20 Oktoba mwaka jana, Rais kupitia baraza lake la mawaziri aliidhinisha sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023, ambayo kuna mageuzi makubwa mle ndani ambayo nitayataja, ambayo tutaanza kuyatekeleza, tunaanza kuyatekeleza mwaka huu. La kwanza katika mageuzi hayo ni kwamba tuna mitaala mipya ambayo imeenda sambamba na sera hii, ambayo inaangalia mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na mambo ya tehama ambayo ni ya kisasa zaidi. Watu wanazungumza artificial intelligence na kila kitu, lakini sisi tumechopeka mambo hayo kuanzia elimu ya msingi kwenda juu, kuhakikisha kwamba tunaandaa watoto wetu katika mazingira hayo. La pili, elimu ya msingi sasa itakuwa ni miaka 6, na hilo litatokea mwaka 2027. Watakapoenda 2028 tutakuwa tumehakikisha kwamba watoto wote wanasoma elimu ya msingi kwa miaka 6, lakini elimu ya lazima ni miaka 10. Na hili lazima nilirudie. Katika mageuzi ya elimu haya, elimu ya msingi itakuwa ni miaka 6, sio miaka 7. Lakini elimu ya lazima ni miaka 10. Sasa hivi, kabla ya hii sera mpya sasa, tulikuwa na elimu ya msingi miaka 7 ambayo ndio elimu ya lazima miaka 7. Kwa maana hiyo tunakuelekea sasa hivi mtoto lazima akae shuleni miaka 10 ukichanganya na elimu ya awali ambayo kwa kweli tunajitahidi, rais wetu ameagiza shule zote zijenge madarasa ya elimu ya awali, itakuwa mtoto atakaa mazingira ya shuleni miaka 11. Sasa swali la muhimu kuuliza ni kwamba utekelezaji wake ukoje? Tumeanza kutekeleza hii mitaala mipya kwenye elimu ya awali, darasa la kwanza, darasa la tatu. Wale walioko darasa la tatu sasa hivi, kwa sababu wanaanza na mitaala mipya, wakifika 2027 watakuwa darasa la sita na watakuwa wanamaliza elimu yao ya msingi. Walioko darasa la nne sasa hivi wakifika 2027 watakuwa darasa la saba. Kwa hiyo 2027 tutakuwa na darasa la sita wanamaliza elimu ya msingi na darasa la saba wanamaliza elimu ya msingi. Kwa hiyo mwaka 2027 utakuwa ndio mwaka ambao ni lazima kila mtoto aendelee kwenda form 1 mpaka form 4. Sasa hili swala ni kubwa na linahitaji ujasiri, linahitaji rasilimali nyingi, rasilimali watu, rasilimali fedha, tunahitaji miundombinu na kadhalika. Na rais wetu ameliangalia akasema tuende nalo kwa ujasiri mkubwa, na tumeanza kutekeleza sasa hivi, na tunatekeleza kwa awamu kwa sababu tunajua tunahitaji kwenda kwa makini. Nchi nyingi sana duniani sasa hivi zinatoa elimu ya msingi na sekondari kama elimu ya lazima. Na kwa kweli ukiangalia Sustainable Development Goal, goal namba 4 ambalo sisi na sisi tulisign ni kwamba tutoe elimu mpaka sekondari kwa watoto wote. Ukiangalia jirani zetu hapa Kenya sasa hivi elimu ya lazima ni miaka 9. Na nchi nyingi zimekwenda hivyo kwamba zinakwenda elimu ya lazima miaka 9, miaka 10, miaka 11, miaka 12. Kwa hilo ni moja ambalo ni kubwa sana. Na ambalo kwa kweli linaacha alama kubwa sana, na alama hii inaachwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na nasema hivyo kwa sababu yeye ndio aliagiza kwa Tanzania, aliahidi kwa Tanzania kwamba atahakikisha kwamba analeta mageuzi ya elimu. Hii ni kazi ya rais wetu mwenyewe ambayo sisi tumeitekeleza, sisi TAMISEMI na wadau mbalimbali ndani ya serikali, Wizara ya Fedha na wizara nyingine zote zimeshiriki, na wadau wenye shule binafsi zimeshiriki katika kuleta mageuzi haya. Kwa hilo moja, kama nilivyosema, za elimu ya msingi miaka 6, lakini elimu ya lazima miaka 10. Hili jambo la elimu ya lazima miaka 10 litaanza kutekelezwa mwaka 2027. La pili, kwa sekondari kuanzia form 1 Kutakuwa na mikondo miwili. Kuna mkondo wa elimu jumla na mkondo wa mafunzo ya amali. Mafunzo ya amali ni nini? Mafunzo ya amali tumekuwa tukiita mafunzo ya ufundi na ufundi stadi. Sehemu kubwa sana watakuwa wanajifunza mafunzo ya kazi. Watakaoenda mkondo wa elimu ya amali watakuwa na mafunzo ya kazi kama tunavyotoa katika vyuo vya VETA. Wakimaliza kidato cha 4 watapata cheti chao cha form 4 na cheti cha ufundi au ufundi stadi waliojifunza. Anaweza kawa amesoma ufundi magari, atamaliza form 4 na cheti cha ufundi magari. Anaweza mara moja akaajiriwa katika magereji, anaweza kaanzisha gereji yake, anaweza kukusaidia kutengeneza gari lako. Alafu mkopo unafanyaje? Taratibu za kuweka mahesabu yanakuwaje? Unasomaje fursa za kufanya shughuli? Kwa sababu akimaliza form 4 kwa kweli na ana kipaji, akianza biashara aifanye biashara kwa namna ambayo ni nzuri, ambayo inaweza kumletea faida. Hili nalo ni eneo moja ambalo tumeligusa, na itakuwa ni kila mwanafunzi aliyosoma hapa Tanzania, kwa sababu elimu itakuwa ni lazima miaka 10. Akimaliza darasa la 6 anaendelea form 1, wote lazima asome form 1 mpaka form 4, wote watapata elimu ya ujasiriamali wa elimu jumla. Na lakini huyu alitoka mafunzo ya amali akitaka kugeuka tu aende elimu jumla form 5 na form 6, tumemwekea fursa. Akisema sasa mimi nataka niende huko, anaweza kaenda, japo masomo ambayo atakuwa na uwezo wa kuyachagua atakuwa machache. Lakini wa elimu jumla wataenda form 5 na form 6, watachagua masomo yao, watakuwa na cheti cha form 6 tu, lakini watakaa form 5 na form 6 miaka miwili, hakuna diploma na kwenda mbele. Mageuzi haya yanahitaji ujasiri. Mara nyingi watu wanapenda kuona barabara nzuri, wakaona yes, kwa sababu matokeo yake unaona hapo hapo. Viwanja vya ndege vizuri, hata ndege ukinunua watu wanaziona zinaruka. Maendeleo. Watu wanapenda waone majengo, miundombinu, wanafurahi. Zahanati zimejengwa, wanafurahi. Kuwekeza katika rasilimali watu kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameamua kufanya, matokeo hayaonekani haraka. Na ukiwa we ni kiongozi wa kuangalia uchaguzi ujao, hutakwenda huko. Ukiwa ni kiongozi wa kuangalia kizazi kijacho, utakwenda kwenye mageuzi ya elimu. Na wanasema a statesman is the one who looks to the next generation. A politician looks at the next election. Rais wetu kwa kukubali kuwekeza nguvu za nchi yetu kwenye mageuzi makubwa sana ya elimu, yatatumia rasilimali nyingi na nguvu nyingi na akili nyingi, muda mwingi kutekeleza, na changamoto nyingi tutakutana nazo, tutapambana nazo, tutakutana nazo, hamna namna. Na mpaka sasa hivi tunajifunza tunavyokwenda kwenye mitaala, tunaangalia kuna nini, tutakutana nazo. Kwa kukubali kwenda huko, kuliingiza taifa katika gharama kubwa hivyo, huyu ni kiongozi anayeangalia kizazi kijacho, sio kiongozi anayeangalia uchaguzi ujao. Uchaguzi ni kila baada ya miaka 5. Kizazi kijacho kitaanza kufaidi. Rais wetu amemaliza uongozi wake mwaka 2030. Bado ndo tutaanza kuanza kuona dalili ya faida ya kila anachowekeza hapa. Kwa hiyo leo tu ameleta matumaini kwa Tanzania makubwa sana kwenye mageuzi ya elimu. Lakini atamaliza, Mungu atuweke wote salama, atamaliza uongozi wake, halafu wakati amestaafu ndio ataanza kuona matunda yanakuja. Viongozi wachache sana wangefanya jambo hilo. Ni rahisi sana kuweka miundombinu, kujenga barabara, kufanya mambo makubwa, maflyover, kila kitu watu wanakiona haraka. Miaka 3 ya Mama Samia imetuanzishia safari ya mageuzi makubwa sana yatakayoacha alama. Amefanya hivyo bila kuangalia manufaa atakayopata kisiasa leo na kesho. Amefanya hivyo kwa kujua ataacha baadhi ya vitu vingine ambavyo akivifanya sasa hivi atapigiwa makofi sana kushangiliwa. Amewekeza akijua watu watakuja kufaidi baadaye. 2040 watu wataanza kuona matunda makubwa sana hapa. Tumeendelea kuwekeza katika elimu bila ukomo. Kupitia taasisi yetu ya elimu ya watu wazima, kupitia vyuo vyetu vya FDC, kupitia Chuo Kikuu Huria, lakini vile vile kwa maelekezo ya rais wetu kwamba mwanafunzi yote aliyepata changamoto akaacha shule, Maana sheria ilikuwa inasema kanuni kwamba akiacha miaka miwili achana naye. Lakini bado ni mtoto wetu, ni Mtanzania. Akipata ujauzito changamoto, na tusingependa kabisa watoto wapate ujauzito wakati wanasoma. Lakini ukimuondoa shuleni, ndio ukishasema elimu ni ufunguo wa maisha, basi ushamnyang'anya ufunguo wa maisha. Kwa hiyo rais wetu aliagiza tujitahidi watoto warudi shuleni, wahakikishe wanasoma. Na tumetoa na waraka wa utekelezaji wa maelekezo hayo. Na kwa kweli kuna kazi inaendelea ya kufanya tathmini ya wale waliorudi, hasa ambao walipata ujauzito wakaacha kusoma. Tunataka tujue changamoto gani wameona, fursa zipi ambazo ni nzuri zaidi, tutafanyaje vizuri zaidi kulinda maslahi yao wao na vichanga vile ambavyo wamevipata. Lakini baada ya utafiti huu, tuna utafiti mkubwa sana kuangalia wale watoto wanaoacha shule kwa ujumla wake, kwa sababu wanaume ndio wanaacha shule zaidi. Mkoa kama Geita tunapoteza wanafunzi wengi sana kwenye mfumo wa elimu. Anaanza darasa la kwanza, darasa la saba hatumuone. Kwa hiyo ukiingia mwaka wa pili, mkifanya tathmini unakuta wengine wameshadondoka. Hili ni swala kubwa, lakini rais wetu amehakikisha kwamba tuhakikishe wote wanaenda shuleni. Kwa hiyo sisi namna mojawapo tuna timu itapitia karibu mikoa yote. Itaanza kazi mwezi wa 6. Baada hii ya kuangalia wale waliopata ujauzito, tutaangalia mikoa yote kuwachunguza watoto walioacha shule na tutawapata huko aliko. Nini kilikusababisha ukaacha shule? Mengine tunahisi tunajua, lakini tusijifanye wajuaji sana. Tunataka tuwasikilize na wao wanasema nini. Alafu tutakuja kujiweka vizuri kuhakikisha kwamba wote wanaenda kusoma kama ambavyo rais wetu amesema. Kwa hiyo hata wale waliopata ujauzito, wazazi ningependa tu kuambia, najua inasononesha wazazi wakati mwingine wanaona wamewaangusha, sawa, lakini mwanao wanasema usikate mkono Mwanao ni mwanao tu. Usimnyang'anye ufunguo wa maisha kwa sababu elimu ni maisha. Kwamba serikali imetoa fursa warudi shuleni. Mzazi hata kama umejisikia vibaya, umechukia, umemgombeza, sasa msaidie arudi shuleni. Na hili niliseme kwa kila mtu alisikie. Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta faraja kubwa sana kwa sekta binafsi kwa hatua mbalimbali ambazo ameelekeza wizara zote zichukue. Na katika sekta ya elimu tuna sekta binafsi ambayo ni muhimu sana katika elimu. Tuanze tu kukumbuka, kuna wakati wazazi wenye kujiweza walikuwa wanachukua watoto wao wanawapeleka Nairobi, wanawapeleka Uganda. Kule swala la malezi hatuna control nalo. Kamishna wetu wa elimu mamlaka yake anaishia mpakani mwa nchi yetu. Hawezi kusema toa vitabu fulani shuleni. Kwa watoto wetu walikuwa wanaenda kusoma kule na wanakaa mbali na wazazi. Sekta binafsi imewekeza shule ambazo zinashindana na hizo zilizoko Nairobi, zilizoko Zimbabwe, zilizoko Uganda, na sasa hivi wako watoto. Kwa mfano iko shule ya Hopak ina wanafunzi kutoka Ghana, kutoka Kameruni, kutoka Zimbabwe, kutoka nchi nyingine wanakuja kusoma hapa nchini. Huo ni mchango wa sekta binafsi. Sekta binafsi inatoa fursa ya wazazi kuchagua kwamba unataka kumpeleka mtoto wako. Kama unajiweza, unaweza kumpeleka mtoto katika shule ya sekta binafsi. Na wakati unapofanya vile, kwa kweli unapunguza mzigo kwa serikali ambayo inasomesha watoto katika shule za umma. Kwa sekta binafsi imechangia sana katika mafanikio. Mfano mkubwa sana, tulivyoanzisha mafunzo ya amali, tulikubaliana tusikubali tu kila shule iwe mafunzo ya amali mpaka iwekeze. Huwezi kusema mafunzo ya amali upishi, huna jiko, huna gesi, huna walimu wa upishi, huna mtaji wa kununua vyakula hivi vya kupika. Kwa hiyo ukisema unaanzisha mafunzo ya amali upishi, tunaenda kuangalia una nini. Kwa maana hiyo, shule za serikali ambazo zimeweza kukidhi vigezo vya kuwa shule za amali ni 28 tu kwa mwaka huu. Shule binafsi 68 zimekidhi vigezo vya kuwa shule za amali. Na nadhani kasi yao itakuwa kubwa sana mpaka nafikiria tupendekeze tuweze kupeleka wanafunzi kwa kuwalipia huko wakasome huko kwenye mafunzo ya amali. Sekta binafsi kwa kweli imefanya vizuri. Tulikuwa na mkutano mkubwa wa wamiliki wa shule binafsi hapa, na wana kilio chao kikubwa ambavyo tunavifanyia kazi. Lakini jingine ambalo walikuwa wanalisema, wanafurahia sana uongozi wa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Zamani walikuwa wanabugudhiwa sana, bado wanazo bugudha, sijasema zimeisha, lakini wanaona kama kuna wakati ilizidi sana, alafu sasa imepungua. Hizi zilizopo tunazifanyia kazi na naamini Kama mwaka huu wa fedha hatutaweza kuzipunguza sana, basi tutaendelea kujadiliana mpaka mwaka ujao wa fedha tuzipunguze. Na mimi napenda kusema kwa niaba ya serikali, kwa kweli, na mimi ni waziri niliyetolewa na Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nasema hata kwa niaba ya rais wangu ambaye amenituma kazi kwamba sekta binafsi ni wabia wetu katika elimu, tunaomba waendelee kufanya kazi na sisi, tushirikiane, tukutane mara kwa mara, tusonge mbele kujenga taifa letu. Nakwenda sisi tumeendelea kuisukuma, lakini mwendo ulishaanza kwa sababu alikuwa maelekezo ya rais aliyatoa, ni ahadi yake kwa Tanzania. Na hili ningependa sana watu walifahamu. Ni ahadi yake kwa Tanzania. Serikali inatekeleza alichoahidi rais kwa Tanzania na anakisimamia na anakifuatilia. Na yeye mwenyewe alituambia, anasema nataka nisikie mnashirikisha watu huko. Sio mnaenda mnajifungia kwenye chumba tu huko mnakaa mnatunga sera mnakuja mnasema nataka nisikie mnashirikisha. Ndio maana Sylvia hapa alikuwa na kazi ya kusimamia makongamano na watu washiriki, na tunafanya mubashara, waandishi wa habari mkatusaidia sana. Kwa hilo ni swala moja kubwa sana. Lakini rais wetu naye wakati maono yake haya alikuwa anakidhi kwa kweli matakwa ya Tanzania. Na ukiwa kiongozi mkuu wa nchi inabidi wewe uwe ni mtu ambaye unajua wananchi wako, mwelekeo wako wanahitaji nini. Kwa hiyo alikijua, aliweza kukisema, akaagiza, akakisimamia. Sasa hivi tunazo hizo documents tunazitekeleza, lakini kazi iko kubwa mbele yake na ataendelea kufuatilia mpaka hapo tutakapoanza, yani treni itakapochanganywa moja kwa moja.